Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametangaza kifo cha mgonjwa mmoja wa korona kilichotokea leo asubuhi katika kituo cha Mloganzila. Anakuwa mgonjwa wa kwanza nchini kutangazwa kufa kwa ugonjwa huu. Nasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo katika kituo cha matibabu cha wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49, alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Na nukuu barua ambayo imeweza kutolewa na Wizara ya Afya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, taarifa kwa umma. Nasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19, ambukizo la virusi vya korona hapa nchini, kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi tarehe 31 Machi 2020, jumla ya watu waliopata maambukizi ya COVID-19 ni 19, aliyepona ni mmoja na kifo kimoja. Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tarehe 31 Machi 2020. Ndiyo taarifa rasmi kutokea katika Wizara ya Afya, Maendeleo, Wazee, Jinsia na Watoto. Basi imeweza kutoa habari hiyo ambayo ni ya masikitiko kweli. Tanzania na yenyewe imekumbwa na kifo cha mgonjwa wa korona, ambapo kwa Tanzania tulikuwa bado hatujapata wala kurekodi kifo cha aina yoyote kinachosababishwa na COVID-19. Lakini kwa siku hii hapa ya leo rekodi imeandikwa moja ya mgonjwa mmoja. Cha msingi na cha muhimu ni kuendelea kuchukua tahadhari kwa watu mbalimbali kwa kile ambacho tumeelekezewa kupitia wizara husika, ikiwepo kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji masafi yanayotiririka, lakini pia kutumia sanitizer kama kuna uwezekano, lakini pia katika sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaweka maji na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono kama vile misikitini, makanisani, sehemu mbalimbali, benki, sehemu ambapo wanatoa huduma mbalimbali, ikiwezekana hata katika maduka basi kuwe na kitu kama hicho. Nadhani janga hili tutaweza kuepukana nalo kwa asilimia fulani. Kinachotakiwa tu basi ni kuamini kwamba korona ipo, cha msingi ni kuchukua tahadhari mapema kabla ya hatari. Endelea kuwa karibu na sisi ili kuendelea kujua ni nini hatma ya gonjwa hili la COVID-19 ama homa ya mapafu.